Na mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi umejiunga kwenye wakati muafaka wa kudondolea yale yaliyopewa uzito wa juu na uhariri wa magazeti ambayo yametufikia mezani kwetu, na naanza na gazeti la Habari Leo. Kauli mbiu yake yenyewe inasema gwiji la habari. Gwiji la habari leo linaandika, kichwa kikubwa kinasema JPM atangaza kiama waliogushi umri. Aya, pichani anaonekana akihutubia mamia ya wafanyakazi katika kilele cha siku ya wafanyakazi duniani almaarufu kama Mei Mosi ama May Day zilizofanyika kitaifa katika uwanja wa chuo cha ushirika mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Haya, da waomba vyeti feki sekta binafsi navyo vichunguzwe. Haya, Majira lenyewe gazeti huru la kila siku, JPM awapiga kibano waajiri, apiga marufuku kuhamisha watumishi bila cheki mkononi, atangaza kiama cha waliogushi umri. Haya, Sumaye aanika sifa za wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Uhuru ukweli daima linaandika serikali ya ahidi kutoa ajira 52,000, mishahara kuongezwa, wanaostahiki kupandishwa madaraja. JPM awataka wafanyakazi wasikubali bila kulipwa, wasikubali kuhama bila kulipwa, amesisitiza jana katika sehemu ya hutuba yake. Haya, wanachama 51 Chadema wajiunga na CCM Karagwe. Mpogolo awataka mafisadi walioko CCM waondoke. Haya, ofisa wa serikali jela miaka 9, ukurasa wa 3 wa habari hiyo. Huyu amemkuta yepi huyu kidogo hapa mwambupo ni wape kidogo wasikilizaji wetu. Huyu ni aliyekuwa ofisa mtendaji wa kijiji cha Itebulanda wilaya ya Urambo mkoani Urambo huko Tabora huko. Amehukumiwa kifungo cha miaka 9 gerezani kwa kosa la kugushi nyaraka na kushindwa kulipa faini ya shilingi milioni 1.5. Pigwa mvua 9. Haya. Sauti ya kumradhi. Fikra ya kinifu Mtanzania. Magufuli awageukia waliodanganya umri. Atangaza vita dhidi yao kuanzia sasa. Aahidi nyongeza ya mishahara mwakani. Haya. Kuna mabango hapa. Haya ameyakutana nayo jana mheshimiwa. Haya. Kuna bango moja linasema Talgu, baba wenzio tupo hoi. Haya, lingine linasema walimu tumekubali kwenda na kasi yako, tujaze mafuta ya kutosha. Haya, lingine linasema bila maslahi bora hapa kazi tu itakuwa hapa kero tu. Linaendelea bango hilo. Dhana ya mabadiliko ilenge kuinua hali za wafanyakazi. Hayo ni mabango ambayo yalikuwa ya wanataka Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ayaone katika maadhimisho hayo. Haya, inaendelea habari ya Magufuli na Mei Mosi, atishia kuzifuta halmashauri manispaa. Haya, habari nyingine, kuna nukuu hapa inasema kama niliyekuteua mimi, nani wa kukufukuza? Mimi nazungumza ukweli na hiyo ndiyo principle, yani ama utaratibu wangu. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Haya, Maalim Seif afanya ziara kimya kimya Dar es Salaam. Haya, Jamhuri kauli mbiu yake yenyewe inasemaga tunaanzia wanapoishia wengine. Sikia hii ya baba lao. Marekani yaufyata. Majenerali waonya Trump asiipuuze Korea Kaskazini, inamiliki makombora hatari ya kuangamiza umma. Wanusa harufu ya damu Pyongyang, waomba po. Haya, Kim atoa onyo kali, asema akiitaka anaizamisha Marekani. Kwa faida yako katika sehemu hiyo anaomiliki hizi silaha hatari za kuangamiza tani 25,000 za dawa zile za hatari kama ambazo Syria imezitumia juzi, na tani moja inaangamiza watu 10,000 kwa wakati mmoja. Upo hapo? Hiyo nilikuwa nakupa tu kwa taarifa yako. Haya, wenye vyeti bandia watajwa, majina, orodha iko hapo chini. Haya, Zanzibar Leo lenyewe linasema kilele cha siku ya wafanyakazi duniani. Dr. Shein atangaza neema zaidi.
Mishahara yapunguzwa kodi, ZATUC yapongeza ahadi ya 100%. Dr. Magufuli amwaga ajira. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linasema vyeti feki vyaua, wengine waugua hafla, kizaazaa maofisini leo hii Jumanne, leo hii ndio linavyoandika gazeti hili, kizaazaa leo vyeti feki. Haya, uhakiki wa umri waja, Rais Magufuli atangaza kiama kwa watoto wa vigogo. Haya, Bomani amshukia Magufuli. Haya. Daily News. Daily News lenyewe na lenyewe pia liko na habari hiyo hiyo iliyotokea huko Kilimanjaro, Moshi Kilimanjaro, lakini yenyewe kama nilivyotangulia awali imekuja kichwa chake tofauti kidogo na wengine. Linasema mpango wa kuwa na mfuko wa bima kwa waajiriwa waliopoteza kazi kabla ya umri wa kustaafu waja. Poteza kazi inawezekana kustaafu kutokana na sababu ambazo zinakulazimisha ustaafu kabla umri wako kustaafu, inawezekana maradhi, ajali na vitu vingine. Sasa huo mfuko wa bima unakuja. Haya, rais pichani anaonekana JPM akihutubia umati wakati wa maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi iliyofanyika kitaifa Moshi Kilimanjaro hapo jana. Kusho chini pale Mei Mosi inaendelea. Wafanyakazi waomba serikali kuwapunguzia mzigo wa kodi katika mishahara yao waweze kuzipatia familia zao mahitaji ya msingi. Haya, michezo. Tunaanza na gazeti hilo la Daily News. Habari kubwa kabisa michezo inaandika baada ya kwikwi iliyopata sasa Yanga yalenga ligi kuu soka Tanzania bara. Haya, timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys yaendeleza wimbi la ushindi ikiwa wavu wake ukiwa haujaguswa katika mechi tatu. Imecheza jumla mechi tano, lakini mechi tatu hizo wavu wake haujaguswa, ndio hii almaarufu kama clean sheet. Kwa wale wapenzi wa soka wale wanaijua nini maana clean sheet. Haya, shirikini kuna wito hapa chini kabisa pale. Shirikini michezo kukuza amani na mshikamano ni kauli yake Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Haya, Sauti ya Watu Tanzania Daima. Mbao Football Club ya Stega Simba, Yanga Sports Club. Mechi ya Miembeni mafunzo yashindwa kufanyika, Yanga wamchongea Aveva TFF, hilo ni Zanzibar Leo. Jamhuri, Conte ajawa mchecheto ligi kuu soka ya England. Haya, pichana inaonekana Mauricio Pochettino. Haya majina ya Kilatino yana namna yake ya kuyatamka. Namkumbuka sana yule mtangazaji mmoja wa CNN Pedro Pinto. Hawa wana namna ya kuyatamka, Mauricio Pochettino. Haya, Mtanzania Omoga na Omog fulu mchecheto aiona fainali ngumu yenye presha dhidi ya Mbao, ahofia kupoteza nafasi ya michuano ya kimataifa. Nilikuwa pahala nimekaa, haya mambo ya Simba na Yanga na burudani yake, wanakuambia hawa sio Mbao, kumbe ni nondo. Haiwezekani wakawa Mbao, hawa ni nondo. Haya, tena na kibonzo. Kibonzo hiki na chenyewe kinakwenda na mambo ya Mei Mosi. Jamaa wanapiga ulabu, lakini mazungumzo yanaendelea. Jamaa wa kwanza anamwambia mwenzake, mshahara umepanda siku ya Mei Mosi. Yaani ni taarifa anampa. Jamaa anaipokea taarifa hiyo kwa kuuliza, kwa hiyo tununue ngazi? Si jamaa amemwambia mshahara umepanda Mei Mosi? Haya, jamaa anamuuliza sasa ngazi ya nini? Jamaa anajibu, sasa unafikiri tutafikaje bila kutumia ngazi? Haya, mambo hayo. Uhuru, Yanga yakubali muziki wa mbao. Hii sio mbao, nimeambiwa hii kumbe ni nondo. Haiwezekani mbao ikawa vile. Haya, Mo Ayota Azam. Haya, pichani hapa mshambuliaji wa timu ya Arsenal Alex Sanchez akiwa amebanwa na wachezaji wa Tottenham Hotspur Christian Eriksen, Dele Alli na kiungo mkabaji Eric Dier katika mchezo wa ligi kuu ya England uliochezwa mwishoni mwa wiki kwenye dimba la White Hart Lane ambako Arsenal walikubali 2-0. Majira, Serengeti Boys yaitambia Kameruni 1-0. Conte anakwambia huwa anakuwa mnyama wakati wa mechi. Kweli wanaofuatilia mechi za Chelsea wanamuonaga ujamaa mambo yake anayoyafanya. Haya, Mkwasa afanywa figisu Yanga Sports Club, ndivyo linavyoandika Habari Leo. Haya, Majaliwa Aonya fedha za Serengeti Boys. Tulikosea wenyewe, ni kauli yake ya kocha msaidizi wa Yanga Juma Mwambusi, ni kuhusiana na mechi hiyo waliocheza na Anondo. Ni mbao hiyo juzi hiyo. Haya, tumalizie na gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Bingwa lenyewe linaandika Simba kuacha kilio Jangwani. Haya, Yanga Sports Club kuivurugia Simba CAF. Kurasa wa mwisho gazeti hili. Sasa bas Venga akubali ya ishe. Haya ndivyo linavyoandika gazeti hilo la Bingwa. Mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, shukran kwa kuwa nasi toka mwanzo mpaka mwisho wa.